Asante sana. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukutana siku hii ya leo mahali hapa CCBRT kwa ajili ya kuwaunga mkono wenzetu GSM Foundation pamoja na Young African Sports Club kwa ajili ya kuwachangia watoto hawa waliopo hapa CCBRT. Lakini pia niendelee kuwapongeza GSM Foundation na Young Africans Sports Club. Mara ya mwisho nakumbuka tulikutana Kibaigwa kwa ajili ya kuwachangia watoto shule ya msingi Kibaigwa waliokuwa na mahitaji kwenye sekta ya elimu, na leo engineer tumekutana tena hapa kwa ajili ya huduma ya afya. Kwa kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group na Joseph Kusaga Foundation, Bwana Joseph Kusaga aliguswa sana baada ya kupata taarifa kutoka GSM Foundation na Clouds Media Group kama chombo cha habari kinara kwenye matukio haya ya kijamii. Tukasema kwa nini tusiwaunge wenzetu mkono kwa ajili ya kuendelea kuhakikisha tunaendelea kupata jamii nyingine ya kina Aziz Ki kutoka kwa watoto hawa, kina Bwana Galib, kina Engineer Hersi na kina Joseph Kusaga. Kwa hiyo sisi kama Clouds Media Group na Joseph Kusaga Foundation tutajitoa kwa hali na mali kuhakikisha rasilimali zote zilizopo mikononi mwetu zinatumika kwa ajili ya kuhakikisha tunaunga mkono ili kuhakikisha watoto hawa 400 hata na zaidi waweze kupokea matibabu. Nisiwe mwingi wa maneno, nishukuru sana na niendelee kuwapongeza wadau wote kwa hatua hii yenye manufaa kwa taifa letu kwa ujumla. Asante sana.
Asante sana Spencer.
Asante.
Nashukuru sana. Sasa ni zamu ya
Jina langu ni Spencer Minja, ni mtendaji msaidizi wa mkurugenzi wa Clouds Media Group pamoja na Joseph Kusaga Foundation, Bwana Joseph Kusaga. Na siku hii ya leo tumeona ni vyema kuungana na GSM Foundation, Dar es Salaam Young Sports Africans pamoja na CCBRT katika tukio hili la kuweza kuchangisha fedha kwa ajili ya matibabu ya watoto wenye mguu kifundo. Na lengo ni kuchangia watoto 400 ambao watapewa matibabu hapa CCBRT kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kama tunavyojua watoto ni taifa la sasa na la baadaye. Na kwa kipekee kabisa Clouds Media Group imekuwa mstari wa mbele katika matukio ya kijamii kuhakikisha kwamba tunaendelea kuigusa jamii kwa nyanja tofauti tofauti, ikiwemo watoto, ikiwemo vijana, ikiwemo wazee. Mara ya mwisho tunakumbuka tulikuwa na issue ya Petra Elderly Center ambayo ilikuwa ni kuwachangia wazee, na sasa tupo na hii ya Wape Tabasamu, wawezeshe watembee ya CCBRT. Na niliulizwa kuhusiana na Joseph Kusaga Foundation. Actually, taasisi ya Joseph Kusaga Foundation ilikuwa na lengo la kuweza kuanza kwenda kwa umma. Taasisi ya Joseph Kusaga Foundation ilikuwa na lengo ya kuanza kazi zake na miradi yake mwaka huu. Sitaki kutaja muda specifically ni lini, lakini kutokana na hiki ambacho GSM Foundation walitaka kukifanya, mkurugenzi mtendaji Mr. Joseph Kusaga akaona ni vyema kumuunga mkono, ijapokuwa bado hatujazindua rasmi taasisi pamoja na majukumu yake, lakini tukasema ni moja kati ya thematic area zetu, maeneo ambayo muhimu tungependa kuyagusa. Kwa hiyo tumeona ni vyema kuanza hivi, na mkurugenzi aliona ni vyema kuendelea kushika mkono kwa kuanzia hapa, na hapo mbeleni tutaendelea kusikia kazi nyingine na partnerships nyingine zinazoendelea, ikiwemo pia partnership ambayo bado tunayo na GSM Foundation. Kwa hiyo nizidi kuwashukuru wadau wote, tunatoa rai ya kuendelea kuwachangia ili tuendelee kuwapa moyo wa mawingu watoto hawa. Asante sana.